Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi.
Firdaus TV. Hii ni hali mara tu baada ya Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri akiwa ameyafanya yake. Ni katika mmoja wa miembe ambayo iko jirani hapa na uwanja huu wa Mtipesa, na kwa kufuata maagizo ya mwenyewe Sheikh Sharif, kama hivi ambavyo unaona ni jini hili likiwa linafukua sehemu vile ambavyo vimefukiwa pale ili aweze kuvitoa na kuviwasilisha hadharani pale. Na unaangalia matangazo haya kupitia hapa Firdaus Online TV. Wakati sahihi ni wakati wa Mungu, ama wakati wa Mungu ni wakati sahihi, tunasema hivyo katika kuhakikisha kwamba kheri zote zinapatikana, lakini shari zinakuwa ziko mbali na sisi. Yaliyo mazito kwenye miili ya wanadamu basi yaweze kuondolewa, lakini yabaki tu yale ambayo yako mepesi. Labda kheri kwa upande wako, kama hivi ambavyo unaona Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri akiwa amefanya haya, na huyu ni jini ama shetani tuseme hivyo, akiwa anafukua baadhi ya vile vitu ambavyo vimefukiwa katika moja ya miembe ambayo ipo karibu na eneo hili la Mtipesa hapa. Upande wako unaonaje haya?
Kwanza mambo haya unayapata sehemu moja tu kwa Sheikh Sharif Al-Kadli. Sheikh Sharif Al-Kadli ndo anakupatia mambo yote haya, na hili ni swala la kushangaza kabisa, na sio mara ya kwanza, labda kwa Kiwalani ndo imekuwa mara ya kwanza, lakini kwa Sheikh Sharif Al-Kadli ni sio jambo la kwanza. Alishafanya jambo kama hili, alishafanya nchi tofauti tofauti, ameshafanya sehemu tofauti tofauti kushuhudia watu ambao labda wamerogezewa na mambo ya kichawi, wakija kufungua mambo yao, wakija kuchimba vitu ambavyo huwa wanahifadhi, na watu wakiwa wanashuhudia vitu kama hivyo. Unavipata sehemu moja tu, ni Firdaus TV peke yake.
Mtazamaji, ukiwa unaendelea kuyapata maelezo haya kutoka kwa mwenzangu Kheri asiyependa shari, tuko pamoja hapa katika kuhakikisha kwamba jambo hili linafanyika.
Ndio.
Nirejee kusema kwamba haya ni maagizo ya mwenyewe mkurugenzi wa kituo cha dua na tiba kutokea pale Kongowe kwa Mkorea, ambapo tuko hapa viwanja vya Kiwalani jijini Dar es Salaam, viwanja hivi vya Mtipesa ambapo ndio tuko hapa.
Ndio.
Hali kama hivi ambavyo unaona, huu ni mwembe ambao hauko mbali sana na viwanja hivi vya Mtipesa. Labda nini waendelee kutarajia ama kutegemea watazamaji ambao wanafuatilia matangazo kupitia hapa Firdaus TV wakati sahihi, wakati wa Mungu?
Kwanza kadri siku zinavyozidi kwenda ndo mambo yanazidi kuwa matamu, kwa sababu watu hawachoshwi na dua za Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadli. Watu huwa hawachoshwi kwa sababu alifanya siku ya kwanza mpaka leo siku ya 10 ni kama siku ya kwanza, kwa sababu jana aliwatishia tu kwamba leo ndo tunamaliza. Umeona watu bado wanahitaji, bado wanamhitaji zaidi, na mpaka kiongozi wa polisi mkoa akampigia simu pia Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadli kwamba endelea, kwa sababu watu wanapona, watu wanasaidiwa shida zao mbalimbali, kwa sababu taarifa zimeshafika kwa watu tofauti tofauti, na hali kama hii ambayo tunaiona hapa.
Mtazamaji ambaye unafuatilia haya matangazo, hapa pembeni yuko mama pia ambaye naye amekuja kushuhudia hili. Labda mama, tufahamu jina lako na tukio hili umelipokeaje? Tuanze na jina lako kwanza.
Mimi bwana naitwa Mama Salma.
Ndio.
Tukio ndo kama ninavyoliona, watu wanazidi kupona, watu wanazidi kufunguka na mambo ndo kama hivyo tunavyoyaona.
Kiwalani wachawi wapo hawapo?
Wachawi wapo,
Hili tukio hapa ulikuwa unafahamu kama kwenye huu mwembe kuna majambo haya ambayo
hatujawahi kufahamu wala kushuhudia. Ndo kwanza leo tunaona. Tunalala tunaamka, lakini hatuwajui. Ndo kama hivyo tunavyowaona watu wanakimbia, ndo kama hivyo unavyoona uchawi unafukuliwa. Basi inshallah Mwenyezi Mungu anaweza kuleta heri.
Mtazamaji, yako mengi, yako mengi. Endelea kusubscribe, endelea kusubscribe Firdaus Online TV. Wakati sahihi.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi.